Sakata hili limetuonyesha loophole wenyewe anasema, ama pengo la kimaandalizi ambalo wasanii wenyewe wamethibitisha kwamba BASATA haina watu, lakini tunao wasanii ambao wanaamini taasisi hiyo hiyo inaweza kuwakusanyia pesa za mirabaha na kufikisha kwao. Da, hapa sasa ndo kizunguzungu kinavyoanza. Sehemu nyingine kwenye nchi nyingine imeshindikana, na leo tuna wajumbe upande wa wasanii ambao wanaunga mkono mpango wa mirabaha. Producer Planet Bongo kutoka EastAfricaRadio, Grayson Gideon yuko hapa, ni kati ya wadau ambao wanapinga hii issue wakiamini hatujawa tayari kwa sasa, lakini tunahitaji zaidi kusikia kwa wanaosema tupo tayari ili tuuone huo utayari wao uko vipi, wao wanaona nini ambacho sisi hatukioni. Hilo ndo swali. Je, sakata hili la BASATA labda limewabadilisha mtazamo na vitu vingine kama hivyo. Baghdadi tayari uko humu ndani na yeye alishaiandika barua kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na katika barua yake alizungumza vitu vingi vingi vingi, moja wapo ikiwa ni kushauri BASATA iongozwe na wasanii wenyewe. Na hili tuliongea hapa baada ya kama wiki mbili kikaja kutokea hili ambalo linaendelea sasa hivi.
True that.
Tafsiri yake ni kwamba kama pangekuwa na wasanii mule wasingeleta huu utaratibu eh?
Eh?
Au
Unajua vitu vyote hivi vinavyofanyika na serikali wanatumia utaratibu wa STK, sera, taratibu na kanuni. Kwa hiyo kabla ya mchakato kutangazwa na afisa habari wa taasisi yoyote, lazima kunakuwa kuna mchakato wa kushirikisha wadau kwamba bwana, tunataka tupelekee umma jambo hili. Kwa hiyo naamini kama wadau wangekuwepo, wasanii wakiwa ndani wangelijua hilo, na kama wangelijua basi wangeshauri. Na kama umesoma post za FA amesema hata yeye akiwa ndani ya bodi liliwahi kuja na akalipinga.
Alikuwa analipinga ile. Kwa ni swala ambalo lilikuwa linazungumzwa muda basi.
Exactly, na ndio maana labda pengine nao wametumia neno hilo la loophole kuona kwamba sasa hivi FA si hayupo kwenye bodi, wako wenyewe.
Da, noma sana.
Hivi tuamshe na nini hapa? Umenielewa? Yani kwa hiyo akaamsha, lakini si jambo jema. Na nikisema kwamba kuwa na wadau wa sanaa kule, unajua kimsingi Baraza la Sanaa la Taifa lilianzishwa kipindi hicho, lengo kubwa liendeshwe na wasanii wenyewe. Nikisema sanaa, wachongaji, wachoraji na kila kitu.
Lakini wale watu pale ni wasanii. Mzee Mngereza, Mungu amrehemu, yeye alikuwa anatuchania hapa anaimba. Sasa mimi nimekaa Bagamoyo pale. Au wasanii gani mnazungumzia nyie?
Unajua kila zama na kitabu chake.
Au tumuone FQ pale na nini au?
Na huu ndio wakati ambao mzee anakumbukwa sana pia. Sababu uwepo wake pale pengine labda
Mambo yangekuwa tofauti kidogo.
yangekuwa tofauti kidogo, na ilikuwa tofauti kweli. Si ulikuwa unaona watu wanavyokula bata wanapeta bwana.
Kila zama na kitabu chake.
Hey.
Ndio.
Umenielewa? Na ndio maana kuna kuwa na ustaafu Dula.
Of course, yeah.
Umenielewa? Hata wewe siamini baada ya miaka 30 tena bado utakuwa Planet Bongo. Pengine unaweza ukachukua taarifa habari.
Tutakuwa tunafanya shughuli nyingine.
Yaani unaweza ukawa kwa East Africa lakini ukachukuliwa ukawekwa kwenye umenielewa?
Of course, yeah. Sehemu ambayo yeah.
Tunachokizungumza kungekuwa na hata ule mchakato. Yaani mchakato umekuwa wa muda mrefu sana. Afu cha kushtua, sheria ya mwaka 2018 inakuwa applied sasa hivi na kukomaliwa, wakati kuna sheria mwaka 2003 ya Media House kulipa wasanii haikomaliwi. Sijui kama unanielewa.
Hapo ndo kizunguzungu kinapoanza. Kwa sababu issue kama ya kufanya ukaguzi na kupewa vibali vya kazi mpya imeonyesha dhahiri wasanii wengi wakionyesha wasiwasi wao kwamba BASATA hawana watu wa kutosheleza kuifanya hiyo kazi.
Ndio.
Sasa lakini bado wasanii wanaamini hawa wa BASATA wanaweza kuwakusanyia pesa zao hizo za mirabaha. Wewe ili unaamini inaweza kufanyika kwa namna ambavyo hii picha tumeiona hapa sasa hivi?
Kwenye barua yangu niliyomtumia Mheshimiwa Rais, na nashukuru Mungu aliisoma, niliandika pale kwamba kikubwa cha kwanza ni mfumo, na nikashauri. Nikisema mfumo silengi tu kuwa waziri, hapana. Nikwambie, wizara yetu inayodili na mambo ya sanaa ina vitu vinne. Ina sanaa, utamaduni, michezo. Umenielewa? Vitu vitatu, si ndio? Lakini kimsingi wizara kama wizara, ukitaka kumchagua waziri kama rais, lazima aangalie nani anakidhi vigezo vya sehemu kubwa ya hili jambo.
Hiyo wizara yenyewe. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia na habari cha nne nilikuwa nimekisahau. Kwa hiyo ukiangalia kimsingi lazima wategemea upande ule wa habari, kwa sababu hii wizara ina vitu vikubwa. Nikashauri kuna kipengele pale kwamba utamaduni huu utoke hapa urudi kwenye wizara ya utalii, ambako kimsingi wizara ya utalii kuna jambo na kuna kitengo cha mambo ya kale. La kwanza hilo. Automatic utamuona Dr. Abbas. Habari ukimchukua ukampeleka mawasiliano, ukabaki na sanaa na michezo, utamwona waziri mwenye uweledi na katibu mkuu mwenye uweledi wa sanaa na michezo.
Naweza kutumia mfano, lakini si mshauri au sipendekezi Mheshimiwa Rais achukue maneno yangu akayafanyia kazi kama ikimpendeza kheri.
Wewe sema Baghdad.
Mfano namchukua Mwana FA au Babu Tale. Wote hawa wanajua sanaa na mchezo. Ni urahisi wao kusema kabisa isee, kama mnataka swala la kukagua matusi au la, mbona ni jepesi, ili tuziachie media house.
Okay, Baghdad, katikati pale tushawahi kujaribu, Dula utakumbuka eh?
Yeah.
Tushawahi kuja kwenye wasanii wakawa na tukaambiwa tuanze kabisa huo mpango.
Of course.
So
Wamiliki wa vyombo vya habari wakakutana, wakafanya mikutano na
wakakutana, unakumbuka ule mpango
Uzuri mimi nilikuwa kwenye vikao
nini.
ukashindikana.
vyote. Yaani mimi nilikuwa kwenye vikao kama msanii na kama mmiliki.
Hapo hapo huyu Baghdad ndio maana amekuja hapa. Ndio maana yuko hapa. Sasa tunarudi kwenye issue, umezungumzia issue ya hoja ya viongozi ambao ni wasanii.
Ndio.
Tunafahamu kwamba mbali tu na unajua kuwa kiongozi ambaye ni waziri ni tofauti na kuwa msanii.
Ndio.
Inawezekana msanii kama Mwana FA, sisemi si doubt uwezo wao, lakini nazungumzia kuwa msanii ama kujua sanaa haimaanishi utakuwa mzuri kwenye kuwa waziri. Sababu waziri ni zaidi ya hapo. Hiyo ni moja.
Of course, yeah.
Kingine ni kwamba kwenye mfumo huu wa wasanii tunashuhudia kwamba tuna historia ya wasanii wengi kunyonywa. Na wananyonywa na hao tunawaamini kwamba ni viongozi. Simtaji mtu, lakini tuna historia ndefu ya wasanii kwa wasanii kupigana. Issue
Kunyonywa wangeweza kumwambia maadili.
unasikia? Hiyo ni moja. Kwa hiyo tuna mfumo ambao hatutaki kuambiana ukweli. Tukizungumzia Mirabaha, tunazungumzia kwamba kuna kampuni itabidi ipewe tenda. Mimi nilikuwepo kwenye mchakato ule wa awali. Kuna kampuni ilikuwa inaitwa Push Something.
Primea.
Yeah, ile ilikuwa ni Push Something.
Sio push. Sio push something.
Ilikuwa ni ile ile iligeuzwa. Niki alisema pale, Niki wa pili aliongea Blaza. Hivi tulikuwa tunaangalia wakakataa kwa sababu kampuni ilionekana imebadilishwa jina, ilikuwa ni Push Something ambayo ilionekana na wanyonya wasanii before, na unyonyaji ni kwamba walikuwa wanachukua zile ringtone, ni ringtone ni call back tune, yeah.
Call back tunes.
Walikuwa wanazichukua zile, hazifiki kwa wasanii. Kwa nini zilikuwa hazifiki kwa wasanii? Kwa sababu game yetu haina mchakato rasmi wa jinsi ya kuwafikia wasanii hizo pesa.
Sijatembea na katibu leo, angekuwa ananiandikia ili nianze kujibu. Naomba nianze kujibu machache.
Okay, thanks.
Umenielewa?
Tupo tayari?
La kwanza kwenye kuwa tayari. Unajua, ngoja nikueleweshe jambo moja. Kila kitu kinafanyika kwa utaratibu. Sawa? Umenigusa mpaka ninafunguka mengine ambayo sikutakiwa kufunguka. Unajua barua ni EP, eh? Kwenye wimbo wangu wa barua kwa mnyonge ambao utatoka soon, nimezungumzia sisi tunakosea sana kwenye mambo ya awali. Sisi tulikubali sheria iruhusu mbunge kuwa waziri. Ya, ipo kwenye kubadilisha kuanzia sheria, taratibu na kanuni.
Kwa hiyo tupo tayari hapa Baghdad.
Ukisoma tuko tayari.
Kivipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nani anakusanya hizo pesa sasa hivi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukikuta sehemu ameandika usikae hapa, ukisimama si kosa. Unafuata sheria. Sheria ilitoka mwaka 2003. Kama tungeanza kulipa mpaka sasa hivi tungekuwa pazuri. Ni kuelewesha ulivyosema kuhusu kina Juma Nature. Utaratibu uko hivi. Leseni itatoka kwa madaraja.
Okay, Baghdad tutatarejea baadaye kidogo, acha tupate pumzi, tuvute pumzi kidogo.
Sawa.